Kabisa, hii ni 92.1 unasikiliza on your radio Crown FM kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Traveler Bang Baboy Killer, the most expensive hyperman, Agama Boy KG the DJ kwenye Wells pale Kinyamwezi. Lakini wakati huu nataka nikueleze wazi kwamba nimeshakwambia taarifa ndio hiyo kwamba mfuko wako ndio utaamua kwamba leo ni Ijumaa au unaita Friday au unaita weekend. Mi bana kwa namsimulia KG hapa kwamba leo nilikuwa na stamina mitaa fulani. Acha niweke wazi bana, nifanye ku clear. Kwa na stamina mitaa fulani. Tunapiga piga story ni kuja kuangalia hivi naiona saa 8 na dakika 27. Nikasema man, hivi nawahi kweli kwenye show kutoka huko nilipokuwa? Lakini kiukweli pale nilikuwa nabonyeza bonyeza zangu Flying Fish. Asikwambie mtu. Nilikuwa napiga story na mtu namuuliza kuhusiana na utamu wa Flying Fish, akaniambia Flying Fish ni watu hatari sana, na sasa hivi ukiachana na wao kuwa official sponsored wa kombe la dunia lililopita FIFA World Cup 2026 ambapo winner ni Spain, nataka nikueleze kwamba bia yako pendwa Flying Fish inaendelea kukupa surprises na unexpected experiences za kutosha. Najua watu wengi bado mnasubiria ile draw ambayo ilikuwa inachezeshwa ya Flying Bajaj ambayo tulikuwa tunaizungumzia hapa mara kadhaa. Unaelewa vizuri, na itachezeshwa hivi karibuni. Habari njema ni kwamba bado unaendelea kuwa na nafasi ya kuweza kushinda Flying Bajaj, right? Fungua chupa sasa hivi, agiza Flying Fish zako, alafu fungua ile chupa. Pale chini ya kizibo utakutana na code. Kamata hizo code alafu zisend kwenda short message. Unanielewa bwana? Ndio kirefu cha SMS bana, sikwambie mtu usije ukawa unajiuliza bana SMS kirefu chake nini? Uelewi, mimi ndo nakusanua. 15421 1. Kadri ambavyo utakuwa unatuma hizo code mara nyingi ndivyo ambavyo utakuwa unaongeza nafasi za wewe kuweza kushinda Flying Bajaj. Huu ni wakati wa kushiriki, kushinda zawadi kubwa na kufurahia unexpected experience pamoja na Flying Fish. So Flying Fish is crisp lemon refreshment na haiuzwi kwenye umri chini ya miaka 18. Kunywa kistaarabu. What's up, what's up yo? This is how we do. Leo nilisema tutapiga story na Stella Bunge. Buge. Umeelewa bwana? Si kwa nini watu wengi wanafikiri jina lako ni Mbunge na sio Mbuge?
Mbuge.
Why? Na umeniambia pale watu wanalikosea sana jina langu la baba yangu.
Yeah, mi nadhani spelling tu ile inawachanganya.
Hapa sikupati vizuri kama unayatupa hivi.
Nadhani spelling inawachanganya spelling.
Bunge na bunge. Hivi vinakuwa sawa eh? Bunge na bunge. Au nimesema vizuri hapa?
Mbuge na mbunge. Haviko sawa.
Haviko sawa. Mbunge,
Mheshimiwa kama wale wabunge waheshimiwa.
member of parliament.
Yes.
Then mbuge
Mbuge ni mbuge kama mimi sasa.
au mbuga mbuge. Umeelewa bwana?
Yeah.
Hatari zaidi. Wewe ni video vixen, at the same time ni mwana mwigizaji wa filamu na tamthilia. Lakini watu wengi walianza kufahamu kupitia video vixen, right?
Yes.
Na kazi ambayo ilikuwa maarufu zaidi ni kazi ya Diamond Platnumz pamoja na Barnaba, inaitwa Salama.
Yes. Salama.
Ni kipi exactly kwenye kazi yako siku ile wakati mnashoot Salama sisi hatukijui? Wewe binafsi tu unakijua na watu mliokuwa pale, na kama ikikuwiwa unaweza ukashare experience na sisi ilikuwaje kwa matarajio ambayo kutegemea kukutana nao location, lakini ulikutana nayo.
Kwanza kabla ya matarajio ambacho nilichokutana nacho location, kitu ambacho watu hawakijui, labda nilikuwa nakijua mimi tu, labda na wengine, ni kwamba kuanzia nilivyopigiwa simu ya natakiwa kwenda kufanya video ya Salama, maongezi mpaka nafika location, mpaka tuna shoot, mpaka tunamaliza usiku, kilichokuwa kinaendelea pale ni kazi tu.
Okay.
Yes. Tofauti na imagination ya watu wanavyochukulia au wanavyoona kwa kutokana na labda mtu nilofanya naye kazi.
Okay.
Yes. Kwa hiyo kikubwa ni kazi ilifanyika pale.
Okay.
Yes, na hakukuwa na intention yoyote.
Okay.
Yes.
Mchongo ama deal ya wewe kwenda kushiriki Salama ya Barnaba ulitoka wapi? Ulipewa na nani?
Ile nilipewa na mtu ambaye namtumiaga kama mtu wa kunipa location nikiwa nataka kupiga picha, nataka kufanya photoshoot zangu.
Okay.
Yes, kwa hiyo yule anafahamiana na director. So director alipokuwa anatafuta cast, naona wakamcheki.
Okay.
Yes, then wao wakamtumia picha zangu kwamba unafahamiana naye, ndio akanicheki sasa na kunipatia mawasiliano direct na director Fore.
Ah.
Yeah.
Watu wa Fore hao.
Yeah.
Wanashiriki sana Samia Cup, tunakutana nao, unakumbuka KG? Ni kipi una enjoy zaidi kukifanya ukiwa video vixen au ukiwa muigizaji kwenye tamthilia ama filamu? Kipi kwako una enjoy exactly to the fullest?
Uigizaji.
Kwa nini?
Kwanza vixen nilikuwa nishaacha. Yes, kwa hiyo hata hiyo yenyewe walifanya kunibembeleza. Na kabla hii ni mwaka 2023.
Acha.
Nakumbuka nilifanya video ya Aslay.
Wimbo gani?
Ilikuwa inaitwa Shu.
Ah, okay.
Ile ilikuwa directed na director Majagi. So hata director Majagi alivyonipigia kufanya video ya Shu nilikataa. Nikamwambia, akanilazimisha sana, akaniambia kwenye ile video au chezi chezi, yani hauonyeshi kama video vixen. Kuna scene ambayo inamtaka muigizaji. Na muigizaji huyo nimekuona wewe.
Okay.
Yes, kwa hivyo niambia hivyo na mimi nikaona kwamba Aslay ni mtu ambaye namfuatilia na anafanya vizuri. Kaona ngoja tu nikamsupport. Yes.
Story nyingi, unajua sisi tunakutana vijiweni kati huko na nini, kama leo weekend napiga ma story na nini. Stories zinasema wewe ni moja kati ya watu ambao watu maarufu wanakutongoza sana yani. Unanielewa ile kwamba bana, yani Stella Mbuge, yani DM yake yani wamejaa watu maarufu, ma celebrity wamejaa, kila mtu anatafuta. Nikawa najiuliza ni kwa sababu tu watu walikuona kwenye ile video ama walikuwa wanakufahamu before, lakini ile video ilikupa popularity watu wakaweza kutia sasa kuamini kwamba okay, na kuna watu wanatamani kuwa na watu fulani wa aina fulani wenye hadhi fulani, ama ilikuwaje? Na ni kweli kwanza, kweli hao ma celebrity wanazama sana DM?
Kwanza mimi ni mtu ambaye hakuna mtu maarufu ambaye sifahamiani naye. Kwa muda mrefu hakuna mtu star ambaye sifahamiani naye. Yaani hata kama sio ukaribu vile, basi lazima wewe Stella utamjua au Stella anakujua. Kwa hiyo hata nilipofanya video ya Salama, Director Fole alivyokuwa amenisuggest mimi na akamuonyesha Diamond. Diamond alimwambia direct kwamba mimi Stella namfahamu. Yeah. Kwa hiyo ndio maongezi yakaanzia pale. Kuhusiana na DM ni vipo vingi sana, lakini nadhani mimi naona kama tu wanatania. Yeah.
Poa, KG. Uko hapa? Au uko hapa? Ah, okay, sawa. Kwamba wanatania mtu anataniaje sana?
Yeah. No,
Nawe vipi kama ukiwatania kwa kuwakubalia? Wote mkaa mnataniana.
ningekuwa nimeshawakubalia muda mrefu, muda mrefu. Yeah, yani ningekuwa ni mtu wa kusema na date na watu maarufu au wasanii wenzangu, basi nadhani ningekuwa mmoja kati ya wasanii ambao na list kubwa sana ya kutembea na watu maarufu.
Okay. Ipi kazi yako ambayo ilifanya ukalipwa zaidi kwenye video vixen na imekuachia memory ya kumbukumbu nzuri?
Actually Salama.
Okay. Na ambaye alikuwa anakulipa na ni Diamond, kwa sababu kazi ile ni ya Barnaba.
Yeah. Yes.
Lakini nilikuwa naona mara nyingi hata kwenye uzungumzaji wako anatamka Diamond sana wakati kazi ni ya mtu mwingine.
Kwa sababu nadhani labda kwa sababu Diamond kutokana na umaarufu wake, lakini pia hata nilivyokuwa nafanya, mimi nilifanya maongezi na Director Fore. Nimefanya makubaliano na Director Fore. Lakini sikukubaliana makubaliano ya mimi na Director Fore kufanya Salama hayakuwa maongezi ya siku moja na tukakubaliana. Tulishindwana hivyo hivyo kwenye pesa, nikamwambia Director Fore it's okay, mnaweza mkatafuta mtu mwingine, then mimi nasafiri. Na nikasafiri kweli. Nikaenda Mwanza nakumbuka, nikaenda Nairobi. Na niliporudi Nairobi, Director Fore akanipigia tena. Yule mtu akanipigia tena akaniambia Director Fore amesema okay, kiasi gani ambacho wewe unataka, kwa sababu Big naye Diamond ameonyesha picha yako, amesema kwamba anakujua na anakutaka wewe. Yes, kwa hiyo hiyo ndo kazi yangu ambayo nililipwa pesa ambayo mimi nilikuwa naitaka.
Kiasi gani?
Yes.
Kiasi gani?
Ilikuwa sio chini ya milioni 10. Yeah.
Sasa si ndio kiasi? Sio chini ya milioni 10 na 9 hapo 8 na nini.
Yeah, umo. Yes. Yeah.
Okay. Kiasi ambacho yawezekana hata kwenye ufanyaji wa filamu watu hawawezi kukulipa hivyo.
No, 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 no. Filamu bado haijafika huko.
Hasa kama filamu haijafika huko na huko kuna kiasi hiki cha pesa, kwa nini una enjoy na kwa nini usiwekeze zaidi kwenye video vixen? Wewe unapenda sana kufanya filamu.
Mimi ni video vixen, lakini nadhani kuanzia mwaka 2020, yani nilikuwa nimeacha. Kwa hiyo yani nikifanya video vixen nafanya for fun. Yani sifanyi kwamba nawekea hata hiyo salama, yani hata hiyo ya shoe ya slay. Sio kwamba kitu nimekiweka front sasa hivi kusema kwenye kazi zangu video vixen, hapana.
Oh yeah.
No, no, no.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa top model Miss Tanzania 2011.
Yes.
Wapi ilifanyika?
Ilifanyika, hiyo ilikuwa ni Miss Tanzania mwaka 2011. Ilifanyika Mlimani City.
Okay.
Yes, ilifanyika Mlimani City.
So you was the winner.
Niliingia top 10 ya Miss Tanzania mwaka 2011.
Okay.
Lakini winner nilikuwa Miss Kinondoni. Yes.
Oh yeah. Nimeona pia una kuwa na endorsement kadhaa kwa maana ya kuwa brand ambassador wa makampuni tofauti tofauti.
Yeah.
Natamani kujua kwa sababu tunaelewa celebrities wengi wanakuwaga kwenye hizo kampuni, wengine wanajiweka ili wengine wakija ndo tuanzie hapo kuondoka. We know that. Lakini kuna wengine unaona kabisa yes, huyu mtu analipwa ili kutangaza hicho kitu anachokifanya na ni mwendelezo wa kazi zake. Kwako limekaaje? Ni kwamba tunatamani kuwa hapo ili tuendelee kuwa kwenye hiyo rotation, watu wakija waone tuna makampuni kadhaa tulionayo yanatupa ujira na wao wazame, au kweli Stella Mbuge ni brand ambassador wa hizi kampuni ambazo amezi attach kwenye profile yake ya Instagram pale?
Pale kwenye bio.
Kwenye profile, Kwenye bio yako pale.
Kwenye bio no, kwenye bio hapo nimeweka kuna foundation, si ndio?
Okay.
Hiyo foundation ni yangu, mimi ndo founder, mimi ndo mbeba maono.
Hii inaitwa Let's Touch Our Friends, okay.
Let's Touch Our Friends. Yes, kwa ajili ya kwenye jamii yangu. Then hapo kuna Stema, right? Yeah. Stema ni kampuni yangu, mimi najihusisha pia na kuuza viwanja.
Ah, okay.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Wewe mwenyewe exactly. Haya.
Yeah.
KG the DJ yuko ananiambia unahitaji kiwanja wapi? Bagamoyo, maana da kumejaa.
Kiboga. Shanika.
Tutarejea baada ya muda usio mrefu kwa sababu time ya Spin Off ndio hii na Next Gen wamekaa. But bado tuko na Stella Mbuge, huyu ni mwigizaji na video vixen kutoka hapa Tanzania na actually anafanya kazi nzuri sana. Nimejaribu kuangalia tamthilia kama Jakamoyo, nimemuona pale, lakini pia kuna tamthilia nyingine inaitwaje ile?
Jia.
Yes. Ni tamthilia mbili so far mpaka sasa hivi, right?
Ah, no, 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 no. Azam nimefanya tamthilia kama 4.
Okay.
DSTV nimefanya tamthilia hii inayokuja itakuwa ya 4 pia.
Ah, okay.
Yeah.
Basi vizuri. Tuna mengi ya kuja kuzungumza kwenye uwanda wa filamu. Relax, alafu chill na sisi mpaka pale ambapo tunarejea. Mimi ni Traveler Bank, ni Tababu Ikila, KG the DJ yuko hapa. Ijumaa leo tunaondoka mpaka 12 kamili jioni. Stick around.
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.